Tumeshuhudia utiwaji wa saini wa hii barabara ya mzunguko kilomita 112 hapa Dodoma. Nishukuru kwamba mtendaji mkuu katika taarifa yake ametoa taarifa kwamba tarehe 14 wiki ijayo mwezi huu wa 7 zitafunguliwa tenda za ujenzi wa uwanja wa kimataifa wa Msalato hapa Dodoma. Kama alivyozungumza mtendaji mkuu, mradi huu wa ujenzi wa barabara hii ya kilomita 112 unatekelezwa na serikali kwa gharama ya shilingi bilioni 494, ambapo shilingi bilioni 412 ni mkopo wa masharti nafuu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika na shilingi bilioni 82 ni mchango wa serikali ya Tanzania. Mradi huu pia utahusisha miradi mingine midogo midogo katika maeneo ya jiji la Dodoma kama alivyoeleza mtendaji mkuu wa TANROADS. Utekelezaji wa mradi huu utahusisha sehemu mbili, ambapo sehemu ya kwanza ni kilomita 52.3 itakayojengwa na kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation CCECC kutoka China. Inatarajiwa kukamilisha katika kipindi cha miaka 3 na miezi 4, yaani miezi 39 watakuwa wameshakamilisha mradi huu. Na sehemu ya pili ya kilomita 60 itakayojengwa na kampuni ya Avic International Project Engineering Company kutoka China, nayo itakamilisha mradi katika kipindi cha miaka 3 na miezi 6, yaani miezi 42. Mbali na kuondoa msongamano katika jiji na kupendezesha jiji la Dodoma, barabara hii ya mzunguko ya njia nne itakuwa ni sehemu ya mtandao wa barabara za jiji la Dodoma inayounganisha pia mikoa mingine ya Tanzania na ushorobo wa kati ambao unaunganisha nchi za jirani za Rwanda, Burundi, Uganda na DR Congo na bandari ya Dar es Salaam. Sambamba na hilo, ujenzi wa mradi huu utakapoanza itakuwa ni fursa ya ajira kwa Watanzania. Nitoe wito kwa Watanzania kuchangamkia fursa hii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, fedha ya ujenzi wa barabara hii imetolewa kwa mkopo nafuu kutoka ADB ambao wao wametoa bilioni 412, na wakati huo huo serikali na yenyewe itachangia bilioni 82, yani pasenti 16.5 ya gharama yote serikali itatoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara hii ni ya urefu wa kilomita 112.3 na imegawanywa katika maeneo mawili au sehemu mbili ili kusudi ujenzi huu ukamilike kwa muda. Sehemu ya kwanza ni ile ya kutoka Nala, Veyula, Mtumba hadi Ihumwa au Bandari Kavu yenye kilomita 52.3, na sehemu ya pili ni ile ya kutoka Ihumwa au Bandari Kavu, Mtumburu hadi Nala tena. Kwa hiyo unapata huo mzunguko. Barabara hii kama tulivyosema itajengwa kwa njia nne na katikati kutakuwa na eneo la mita 12 ambapo hapo tutapanda miti, tutapanda kila aina ili kulipendekeza jiji letu la Dodoma.
Kuanza kwa ujenzi wa barabara ya mzunguko ya kilomita 112.3 ambayo nilijaribu kufanya utafiti nikaona kwa kusini mwa jangwa la Sahara tunaingia katika historia, itakuwa ni kati ya nchi chache zenye barabara ya urefu wa aina hii. Inaongoza barabara moja ambayo iko Afrika Kusini, lakini kwa Afrika Mashariki na Kati Hakuna barabara ndefu ya mzunguko kama ambayo unaikuta hapa Dodoma. Ni heshima kubwa sana mmetupa wananchi wa Dodoma na ni kazi kubwa ambayo imefanyika. Nachukua fursa hii kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Dodoma mjini na mkoa wa Dodoma kumshukuru sana rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye ameifanya Dodoma leo imesimama kwenye ramani ya Afrika, kwenye ramani ya dunia. Watu wanaijua Dodoma leo kupitia maamuzi yake ya kuifanya Dodoma kuwa makao makuu, na hivi sasa tunashuhudia maendeleo makubwa sana katika jimbo letu la Dodoma mjini na mkoa wa Dodoma kwa ujumla.